Alikufa, alipelekwa huko makaburini. And the same same day yenye tulimaliza hiyo story ya matanga na nini, the same same day tulifukuzwa. Hiyo siku tulifukuzwa na hao mandugu za mama yangu. Then nikauliza hao maanko zangu, sasa juu mmetufukuza tutaenda wapi? Na hata afadhali wakati hata mama kama alikuwa mbaya, afadhali hata wakati alikuwa. Wakaniambia they don't care, hata mimi nikitaka naweza mfuata, so sina kwa kwenda. Maito instead ya kuniprotect na anaona huyu jamaa anataka kunirape. Maito told me, aliniambia huwezi peleka hiyo kitu Meru kama anko yako hajakula hiyo kitu asikie vile inaonja.
Hiyo time bado uko primary?
Yeah, I'm still in primary school.
So hii story anaongelea kupeleka Meru na masha ni Meru kwani
Ah, oh, okay, kwa lugha yangu tukisema Meru tunasemanga tunakwanga tukimaanisha mbali.
Oh.
So anko yangu anafaa kusikia ile kitu yenye niko nayo before nipeleke mbali. Ama
Hebu iweke kwa lugha yenyu inasema.
Mamaguo rĩ, no nginya ambe aigue kĩrĩa ũkuĩte kamũira ũgĩtwarĩte Meru. Hata saa hii penye mamangu ako akijua tu ile uchungu yenye alinieka haijaisha. I came to a point yenye nilianza kuongea na Mungu, hata nikamwambia afadhali ningelala kwa hiyo tumbo yake ama tu anione na Mungu niondoe.
You're watching
Bunyore
Finest Entertainment TV. Like, share, and subscribe, then ring the bell.
Good morning, good afternoon, good evening, wherever you are watching us. Karibu kwa Bunyores Finest. Hapa hivi ni home of untold stories. Kama kawa kama dawa anasema we listen but we don't judge. Na thank you for subscribing. Tunaendelea vizuri kabisa. Na kama you have a friend, tell a friend, tell a friend. Share our stories. Kila mtu ifikie kila mtu ambazo zina inspire, zina educate na pia zina challenge mtu psychologically. Leo hii tumetembea maeneo na tuko na mrembo wetu atajiintroduce na atupe story yake. Story yake pia tumeisikiza ni more educative na pia itawafungua akili sana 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 sana. So stay tuned, kama huja subscribe, subscribe na tusikize story ya leo. Cameraman wetu onyeshe mrembo wetu wa leo. Mambo?
Poa sana.
Uko poa?
Kabisa.
Pia sisi tuko poa. Sasa elezea mafans wetu jina ni nani?
Kwa majina naitwa Naomi Wanjiru.
Naomi Wanjiru.
Yeah.
Naomi Wanjiru, saa labda utuelezee sa ulizaliwa wapi, ukagrow wapi, maisha yamekuwa vipi?
Nimezaliwa katika kijiji cha Muthiga, that is in Kiambu County. Nimezaliwa tukiwa familia ya watoto wawili na familia ya mzazi mmoja.
Watoto wawili wote ni wasichana?
Hapana. Kuna kijana lakini mimi ndiye first born.
Oh.
Ya kijana ndiye mdogo. Ya, na Naomi alizaliwa na akalelewa kama wale watoto wengine. Nika Soma shule ya msingi na pia shule ya upili. Lakini katika ile hali ya kukua kwangu, nilikuja kugundua kwamba mimi na ndugu yangu tuna tofauti kubwa sana. Kwa sababu nakumbuka wakati nilikuwa nakua, mama yangu alinilea kama ananichukia sana. To a point whereby tungepigana na ndugu yangu, alafu mama yangu akuje anifukuze. Nimeishi maisha ya kulala kwa mahindi, kulala kwa choo, kulala kwa mti. And my mother could not care.
Hiyo ni uko na miaka ngapi hapo? Nikukatiza kidogo, pole, ha? Uko na miaka ngapi hapo ndo unalala kwa mahindi, kwa nini? Kwa choo, kwa nini?
So huo wakati nilikuwa na miaka 9. Hapo ndio nilianza kulala kwa mahindi, kulala kwa choo, kulala juu ya miti. And kitu yenye ilinishangaza zaidi, mamangu hata hangetoka kunitafuta ati kwenye nilienda. So asubuhi ingefika, afungue mlango niingie, nijitayarishe, niende shuleni. And nilitaka kujua, wakati venye tu nilikuwa naendelea kukua, nilitaka kujua kwa nini mama ananichukia hivi. Na ndio nilikuja kugundua kwamba ndugu yangu ana baba yake, lakini mimi hadi wa leo sijawahi jua babangu ni nani. Even mama yangu, nakumbuka hiyo wakati tulikuwa tunalipa shule, food ilikuwa ni 60 bob, and my mom could not pay for me. So kakua, kakua, nikamaliza class 8, still sikupata hata mtu wa kwenda kunitafutia shule. I took my results, mimi mwenyewe nikaenda nikajitafutia shule, na nikaenda nikatafuta the dream school yenye ilikuwa ni dream school yangu. And mwalimu alikuwa, "Mbona umekuja kujitafutia shule?" I had to give an excuse that my mother is very busy. And nikapewa hiyo opportunity, na sasa nimepewa opportunity, lakini pia mwalimu anahofia nani atanilipia shule. I was admitted, lakini pia sijui nani atalipa hiyo shule. So my grandmother intervened, the villagers intervened, mpaka hiyo fees ikapatikana. But each and every time mama yangu aliishi kunilaani. Because hata mara nyingi ni zenye alikuwa ananiambia, "I wish unaweza toka hivyo uende hivyo na barabara, ugongwe na gari ukufe, usirudi huku kwa sababu uliniharibia maisha." And mimi niligrow nikiwa mtoto mmoja mwenye najua nachukiwa. Nachukiwa kabisa. To a point even hata nakumbuka kuna wakati ndugu yangu alichukua pesa ya mama, but mamangu alidhania ni mimi nimechukua hiyo pesa. Akaanza kusema ataleta hizi madogi za kunusia. Na kwa sababu nilijua niko innocent, sijachukua ile pesa, hata nilikuwa namsupport.
Lakini wakati alikuja kugundua sasa, kwa sababu ndugu yangu alihofia, kwa sababu mama alikuwa amesema mwenye amechukua hizo pesa, hiyo mbwa ikikuja ikiguza mwenye amechukua ile pesa atakubali hiyo dogi ikule huyo mtu. So ndugu yangu akahofia na akasema ni yeye amechukua hiyo pesa. Na wakati ndugu yangu alikubali ni yeye amechukua hiyo pesa, mama yangu alijibu akasema, ni sawa, pesa ni yangu na mtoto ni wangu. Hiyo story ikaisha. Tena siku ingine tena pia akachukua punch 500 akaenda akaizika na hapo kwa kichaka. Tena ikasemekana ni mimi. Nikamwambia hata enda ulizia kwa hizo maduka zote, utasikia mimi hakuna kitu nimenunua hapo. Hakutaka kunisikia. Nilichapwa vita. And ndugu yangu tena akasema ni amezichimbia shimo mahali kwa msitu, akaambiwa aende ile pesa, na hata hakubother hata kuniambia pole ama hata nini. Hiyo story iliisha hivyo. Pia ndugu yangu analeta uchokozi, tunaanza kupigana, nachapwa. Hata kuna wakati sasa tena nikiwa class 5 sasa mamangu alikuja akagraduate sasa, si kunifukuza peke yake, kunifukuza mpaka kunitupia manguo nje. And nilijaribu sana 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 kujipendekeza kwa mamangu, lakini hakunipenda hata siku moja. Hiyo kitu ilifanya to a point ilifika mpaka nikakuanga sasa hata sina marafiki, sina nini, nataka tu kukaa peke yangu because pia naona kama hawa marafiki zangu wanaweza tumiwa, maybe waniulize swali nijibu, niende nikatandikwe. So I isolated myself na nikakuanga sasa ni mimi na ni mimi peke yangu. So tumefika high school na shosho hiyo wamecontribute hiyo na kijiji nini, nimeenda shule. My mom could not even bother about us hata kidogo. Yeye tu amke aende achape shughuli zake na nini hivyo. And whenever there were clinical meetings hakuwa na bother, lakini nikifukuzwa, nikikuja nimwambie atakuja shule, na akikuja shule ananipiga mimi mbele ya wanafunzi wenzangu akiclaim ati sikumwambia. That thing affected me hata psychologically because kukuwa hauna upendo wa mzazi, pia saa hizo hata ndugu yangu hanipendi to a point hata wa leo juu bado ndugu yangu ako because already mama yangu alikuwa ameinstall ile hatred ndani yake. And nikasoma form 1, form 2, nika drop form 3. And hiyo ambayo ilifanya nika drop. Now my mom, she became sick, akakuwa mgonjwa. She was admitted at the hospital.
And I was the only one to take care of her. Kwa sababu hakuwa anataka familia yake karibu na yeye, kwa sababu alikuwa anasema mama yake, sasa nyanya yangu ndiye amemroga. And hiyo hatred ilikuwa severe to a point. Wakati niliacha kulala kwa miti, siku moja nikaamua wacha niende kwa shosho. Sasa nikiwa pale kwa gate nahofia kuingia kwa shosho juu sasa shosho ataanza kuniuliza story ya mum na sitaki kumwambia kenye kinaendelea. So nikapanda pale kwa mti nikakohoa to a point yenye ilifanya shosho akatoka kuangalia ni nani huyo, then akanipata. Then my mom knew nimepotelea huko kwa shosho, akakuja. Sasa shosho, mbona ulikubali huyu akuje huku? Shosho akamwambia singeachilia kashosho kangu kaende, kangeenda wapi na ni wewe ulimfukuza. Akamwambia no, anafaa, si ni mimi nilimfukuza, na yeye anafaa akikuja huku na wewe umfukuze. And sasa ilikuwa ni routine. Alikuwa anakuja, nikimuona napotea. Kama alikuwa ameintend akikuja kunichapa, hizo viboko zote zenye alikuwa nichape, alikuwa anachapa shosho yangu. And hiyo kitu sasa tena pia ikaanza kunipea wasiwasi, nikaona ama nipotee hata huku kwa shosho, kwa sababu juu hata nikikaa huku kwa shosho, akuje tena nipate huku kwa shosho, atachapa shosho. But shosho akakuwa sana strong kwangu to a point hakuniachilia. But sasa wakati mama wangu aliona shosho hajaniachilia, aka take step ya kupeleka shosho yangu kwa FIDA. And wakati alimpeleka kwa FIDA, alipewa barua alete. Then my grandmother was like, mbona umenipeleka kwa FIDA? Hapana, mamangu akamwambia hapana, umeniibia mtoto. Then grandmother wangu alikuwa, nimekuibia aje mtoto, mjukuu wangu, nimekuibia mjukuu aje? Then shosho yangu akakataa kuchukua ile barua. Mamangu aligonga shosho ngumi, shosho yangu akaanguka kwa barabara. So ndio watu wakakusanyika and mamangu akaulizwa, akaitwa jina yake akaulizwa, nani umejichukulia laana? And akasema hakuna laana na akaenda. So ile barua wakati shosho alianguka, mamangu tu alimwekelea hiyo barua hapo na akaenda. So ndio nikachukua ile barua nikaifungua, nikaona mpaka dates za kwenda kwa FIDA. Kaambia shosho twende, na tukarespond tukaenda. Kwenda hata huyo mwenye anakuanga huko kwa FIDA hakutaka long story, aliniuliza tu unataka kukaa na nani? Kasema nataka kukaa na shosho yangu. Ikakuwa ni hivyo, but still mamangu huyo hakutulia. So after hapo venye nimeamua nitakaa na shosho, akakuja nyumbani juu kwa shosho. Sasa sikuwa nimeenda na manguo yangu, nilikuwa nimeacha tu manguo huko kwa mama yangu. Akakuja akachukua hiyo manguo akaipeana huko kwa kijiji. Ndio siku moja nikapatana na yeye kwa njia,
Akaniambia, na hata wakati wenye itaifika ubebe mimba, mimi usiwahi nizaa. Wahi mzaa. And akakuwa tu na hatred mingi to a point hata tungepatana na ndugu yangu kwa barabara anichape for no reason, hata sijamkosea. And up to date hata saa hii penye mamangu ako akijua tu ile uchungu yenye alinieka haijaisha. I've tried so much to heal but I've never healed. Najaribugi kumsamehea na sijawahi weza because it came to a point alifanya sasa hadi hao sister yake nao mabradha zake sasa maanko zangu wanichukie kwa sababu ya zile vitu zenye wanaona mamangu anafanyia mama yao, so hata wao pia wakakuwa na ile hatred. And tuliendelea hivyo sasa mpaka sasa nikiwa form 3. Hiyo time yenye alikuwa mgonjwa, akaanza kusema ni mama yake amemfanyia witchcraft, so hakuwa anataka kuwaona, so ni mimi nilikuwa namtakia care, and still hata kama ninamtakia care alikuwa bado ananicurse. He used to curse me each and every time, and I didn't give up even though nilikuwanga nasikia uchungu ingine. Even I can recall, kuna wakati nilikaa hivi peke yangu and I ask God, mbona Mungu ulinipeana kwa hii familia yenye haionangi thamani yangu, na hata nikijaribu kufanya kitu yoyote ndio nimfurahishe haonangi. Kwa nini Mungu ulinipeana kwa hii familia? I came to a point yenye nilianza kuongea na Mungu, hata nikamwambia afadhali ningelala kwa hiyo tumbo yake ama tu anione na Mungu niondoe. And niliendelea kumwangalia. I took care of her until wakati alikufa. Sasa hapa penye amekufa sasa tena kukaingia drama ingine. Why? Because of the way alikuwa na treat mama yake, mandugu zake wamekasirika na yeye, amekuwa mgonjwa, amesema ni mama yake amemroga. Zake wakakataa azikwe huko. Hawakumpea kaburi. And now Alipelekwa huko makaburini. And the same same day yenye tulimaliza hiyo story ya matanga na nini, the same same day tulifukuzwa. Hiyo siku tulifukuzwa na hao mandugu za mama yangu. Then nikauliza hao maanko zangu, sasa juu mmetufukuza tutaenda wapi? Na hata afadhali wakati hata mama kama alikuwa mbaya, afadhali hata wakati alikuwa. Wakaniambia they don't care, hata mimi nikitaka naweza mfuata, so sina kwa kwenda. Nikakumbuka shule nilikuwa na rafiki yangu, nikaenda kwa, I stayed for 3 days. Nikaona siwezi endelea kukaa kwa wenyewe, nikaandikwa mbochi, tena nikaandikwa mbochi. Sasa ndugu yangu bahati yake mzuri, yeye alikuwa anajua familia yake, alikuwa anajua baba yake, so yeye alienda kwa baba yake. So mi nimeenda kwa rafiki yangu, nimekaa huko kwa siku 3, nikaona siwezi endelea kukaa huko, nikatafuta kazi ya umaid na nikaenda. Lakini sasa nikafanya fanya umbochi, nikafanya fanya umbochi. So kwa hiyo harakati ya niko kazi bado ukosi one two mwenye anakuchokoza. And kwa hiyo nyumba nilifanya fanya kazi, but unfortunately wakakuwa wana relocate, they were relocating to Tanzania, so singeenda na wao. Niko na kwa kwenda, I have nowhere to go. Siwezi rudi kwa huyo rafiki yangu, siwezi rudi huko kwa shosho kwenye tulifukuzwa. And so huyo jamaa mmoja mwenye tulikuwa tunagongana jokes hapa pale, nikaenda huko. After tumekaakaa kidogo, ndio huyo mimi nikajipata na baby number 1. Sasa tena tukaanza kusumbuana 1 2 nini nini.
So nikukatiza hapo, huyo mwenye mlipata naye alikuwa tu hapo place ya job ama?
Okay, si far sana, but ni mtu tulikuwa tunaonana often often cause alikuwa ni mtu wa bike.
Oh, mtu wa bike.
Yeah.
Oh. So mlikuwa mshaingia kwa relationship ama ni ile tu situation ilifanya?
Sasa situation ilibidi because sina kwa kwenda. So nikaona najua huyu huwa tunaongea na yeye nini nini. Acha niende nijishikilie hapo. So even it was not something which was planned.
So na ni mtu alikuwa anajua nini inaendelea kwa maisha yako ama ukuwahi mwambia?
Sikuwa nimwambia.
Hukumwambia.
Sikuwa nimemwambia.
Oh.
Yeah. I hate kabisa talking much about my life because inafanyanga narudi pale zero.
Pale zero.
Yeah.
Na pia ni kurudisha nyuma, unasema mamako alikuwa anakucurse. Alikuwa anatumia maneno gani kukucurse?
Si kama hiyo sasa, hiyo nisiwahi mzaa. Aya, hapo pa nitoke ni hivyo venye sasa maybe naenda shule. Ananiambia hivyo venye nimeenda, hata anaomba nitokelezee na huko nigongwe na gari nisirudi juu nilimharibia maisha yake.
Oh.
Yeah.
Tuendelee sasa, umejipata kwa huu kijana na ushashika mimba.
Yeah.
Mkaanza kuvutana kuhusu nini, mimba ama issue ilikuwa nini?
Hapana, hata issue hakuwa na issue ya mimba. So kumbe hapa penye hata tulikuwa tunaongea na nini, kumbe alikuwa drunkard.
Ni venye alikuwa anaficha wife.
Oh, time unampata ako sober, lakini sasa vile uliingia hapo ndani, tuseme kwa ndoa tu, tuseme hivyo ndio.
Sasa wakati kwanza sasa amejua niko na mimba nini, sasa ni ile kulewa kulewa.
Arudi kwa nyumba ama anarudi kama amelewa kabisa?
Hata anaweza kuja asubuhi.
Yeah. Na kuprovide ana provide ama ni ile pia don't care?
Okay. Sasa maybe food atakupea, but tena pia si siku zote. Na kumbuka mara nyingi ni zenye nilikuwa naenda kumtafuta because niko worried maybe alienda akashikwa.
Yeah, kwa police by then.
So hata nakumbukanga kuna siku moja sasa hiyo ni hiyo time yenye niko na mimba nini, sasa ni vita nini, nikavumilia mpaka nikajifungua. Sasa hiyo sasa after nimejifungua sasa ndio imekuwa worse, ndio amekuwa sasa yule violence. Unaona venye mtoto huwa amka usiku anaanza kusumbua. Si amekuja akiwa drunkard. Huyo mtoto sasa atalia with a reason. Wacha hivyo sasa analia bila sababu. Mtoto atatwangwa.
Mtoto wa miezi ngapi anapigwa?
Miezi 3. Mtoto hafai kulia kama mjinga.
Hey.
Anaanza kusema sijui huyo mtoto analia, sijui ni kama naitwa ni kama anamuitia kifo. Tunasemanga Guthetha gikuo.
Kwa lugha yenyu eh?
Ni gikuo urathetha, yani ni kama unaita matanga watu walie.
Oh. Oh.
And hiyo kitu sasa tena pia ikakuwa inanipea pressure. Juu sasa wakati anagonga mtoto namuuliza, unauliza mtoto nini? Kumbe ndio amengojea niongee.
Ndio akutwange sasa.
Sasa ndio atapata reason ya kunitwanga. Mara anakuja maybe sasa amelala nje. So si mimi nimeenda kumtafuta. And nakumbukanga kuna wakati nilimtafuta, nimemtafuta police station nini.
Siku kama ngapi?
Ah, amekuja, hajakuja leo. So mi asubuhi nimeamka na nikipiga simu yake inalia simu mingi na hazishikwi. Then mi nilikuwa worried. Na cause mi ujua unaweza shikwa abrupt na unyang'anywe simu. So mi namtafuta ndio kama ameshikwa nijue vile nitafanya ama niambie watu wao. Na hiyo siku nilimpatanga police station. Lakini sasa tena pia hiyo kitu ikajirudia tena, nikaenda kumtafuta. And penye nilienda kumtafuta mi sikumpata. Then wakati alirudi kwa stage akaambiwa bibi yako alikuwa anakutafuta. So hiyo time yenye anaambiwa nilikuwa namtafuta, si mimi nimerudi na sasa kutoka penye alikuwa anabebea na nyumbani ni mbali. Na sasa mimi natembea na mguu, si yako na bike, alinifikia kwa njia. So si mimi nimefurahia, nimemuona nini. Nikamwambia panda twende. Kapanda kaenda, lakini tukiwa karibu kufika na home, kufika karibu nyumbani, huyo mtu aliangushanisha hiyo pikipiki.
Mkuwa nyi wote watatu, wewe mtoto.
Tukiwa sisi wote watatu, mtoto ako kwa mgongo na mimi na yeye. Nikamuuliza kwa nini umeangusha bike? Hata uko na bahati sijai nini, ni venye sijakupata na huko highway, ningeiangushanisha na huko. Unakuja kunitafuta mimi ni mtoto wako. Then I was like, hii si mara ya kwanza nakuja kukutafuta, mbona leo uko mkali? No, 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 hufai kunitafuta mimi. Mimi si mtoto wako. Then I was like, oh, pole. Mimi nilikuwa nakutafuta out of goodwill kama bwana yangu juu sasa hujakuja, sio lazima ningekuja kukutafuta.
Kumtafuta.
Hiyo story. Tukasumbuana. So kumbe nikajua huyu mwanaume si mimi peke yake anashindwa kukaa na mimi.
Amekuwa akioa wakienda ama?
Yaani ni yule mtu hata urafiki yake na mwanaume haiwezi kaa. Juu pia ni mtu mchokozi.
Oh.
So hata most of the time ni yenye anakuja amewekewa mpaka dawa kwa pombe.
Na ni pombe gani, mratina, chang'aa ama hizi ma wine?
Hizi machupa hizi.
Oh, hizi wine and spirit hizi.
Hizo.
Oh.
Kuna kama two incidents alikujanga akiwa amedungwa hizo dawa.
Alimisia kukufa kwa mikono yangu mara mbili.
Unasia kukufa inamaanisha aje? Wewe ndio ungemuua ama angekufa peke yake ama?
Asi sasa amekuja, ile dawa imeingia mpaka imeingia kwa damu.
Oh, yeah.
The poison.
Yeah.
Hata nakumbukanga kuna wakati alikujanga, ameshadungwa hizo mavitu. Alikuja akaanguka kama hapa na boda na ajisikii, like 3 meters mbele ndio kwangu. Mimi nilikuja kuamshwa saa 10.
Saa 10 ya usiku.
Eh. Mtu wako amelala na huku kwa barabara. Kuamka hata hajielewi. Ndio huyo sasa penye alijisikia sasa ni tumbo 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 tumbo. Tukamchukua tukampeleka hosi. Then ikakuwa alikuwa amewekewa poison kwa hiyo drink yake. Si tumeshampeleka, si amedungwa hadi sindano cause doki alikuwa anasema hiyo poison ilikuwa imeanza kufika hadi kwa damu.
Yeah.
You tell me, nakwambia sasa imefika ni time ya payment. Ako na pesa? Si alikuwa amekunywa yote? Kwambia niligongwa kwa hiyo hospitali.
Uligongwa na hao wenye hospitali?
Si ni yeye?
Eh.
Kwa nini nilikuwa nampeleka hosi?
Hey. Weh,
Kwa nini nilikuwa nampeleka hosi? And imagine mimi nilikuja, yaani sasa ushaikuwa sasa hata umegongwa sasa hata huoni big deal.
Anasema tu umezoea, ukienda kumuona unajua tu utagongwa.
Eh.
Eh.
Na sasa pia niko na hofu sasa nitamwacha niende.
Na mtoto mdogo tena, si ndio?
Eh.
Unajua hata ungekuwa peke yako labda ungetafuta namna, lakini pia
sasa niko na mtoto. Aya, huyu mwanaume hiyo time sasa anajifanya mang'ata, hataki ufanye kazi. Kumbe anataka usifanye kazi ndio aweze kukumanipulate.
Sababu ukiwa na pesa yako labda utamtoroka.
Na ikafika mahali sasa nikaona mimi and the one who is suffering, kaanza kupiga vibarua. Because sasa mimi ni wale watu mimi natakanga my house to look nice, to have vitu, but unaona hiyo kitu yenye nitanunua hiyo time, hiyo time yenye nimetafuta hiyo pesa, ata make sure hiyo kitu siku yenye atalewa, make sure ameiharibu. And kumbukanga most of the time alikuwa ana tukienda sasa kama tumekosana, kama ni food ilikuwa hapo, atachukua hiyo chakula amwage huko nje, kama ni vikombe na sahani zote azipigapige na mti tena. I'm like, hizo vitu zimekukosea nini? Hapana, nimeona afadhali niharibu hizo vitu kuliko nikugonge. Okay, yani so nikaona hakuna kitu yenye nafanya, nafanya kazi ya kushika kuharibu, yani hatuwezi, si mtu tunaweza, Hatuwezi songa mbele yeah.
Hamwezi songa mbele.
Nakumbuka kuna so ikakuwa ni hivyo hivi. Nakumbuka kuna siku moja nilichoka na sasa sina kwa kwenda, nikaona ama kwanza nimwachie mtoto nione kama kuna kitu yenye mimi hufanya na niende nitafute kazi. Nikishapata kazi kama nipate mshahara kama ya one month, sasa nikuje nichukue mtoto tuanze maisha na mtoto.
Hiyo time sasa mtoto amefika how old?
Hizo sasa kako 1.5.
Kanatembea tembea at least.
Eh. Sasa unaona sijai toroka tena. Sasa hiyo siku nimetoroka, alafu sasa pia nataka nitoroke nimtishe aone kweli naweza enda ndio nione kama atarekebisha.
Naweza enda.
Poa. Maji nilipata mtu mzima amebaki na boxer na vest, anachapa mtoto wa 1.5 years.
Makofi ama viboko ama nini?
Aki anamgonga kama mtu mzima. Na saa hiyo unasikia sasa nimepotea jana. Na kwanza nilipotea jana jioni. Nimerudi asubuhi. Nilipata mtoto wangu ametwangwa, hata nikajiuliza nilikuwa namwacha wa nini.
Ungeenda tu na yeye.
Eh.
Then sasa ikafika mahali nikaona yenyewe, unajua kuna alafu sasa si unaona mimi nimelelewa na hiyo kuhetiwa, so kuna vitu zenye nitaona hivi nione hii ni chuki. Nikafika mahali nikaona huyu mtoto hata maybe naweza mwachia huyu mtoto instead ya kuda unafikiria huyu mtoto ndiye atanifunga hapa, wacha nimuondoe. Na sikuwahi acha mtoto wangu tena.
Kwa mtoto alikuwa wa kijana ama msichana?
Ni kijana.
Wa kijana.
So kwa hiyo harakati nini tukisumbuana sumbuana sumbuana sumbuana, baby number two.
Hiyo mtoto sasa kwa how old kwanza? Ndio unapata baby number 2.
Baby number two amekuja huyo akiwa na nilijaribu kuvumilia kwa kako kandoa because sasa nikisema nikupata huyu number two, huyu sasa alikuwa ashafika 4 years.
Oh, 4 years.
Yeah.
Oh. Nasema hizo 4 years kuna time alichange ama ilikuwa tu same?
Sasa unaona Sasa unaona sasa nimejanjaruka, sasa nimejua hapa hakuna kushinda sasa ati saa zote unavumilia.
Vita, pombe.
Wewe potea. Potea juu sasa hata saa hizo sasa mpaka mama yake ameanza kunisupport. Wewe ukiona ameleta ujinga usingojee akugonge. Wewe potea. So baby number two ndio huyo amekuja. Oe. Sasa hapo ndio kumekuwa sasa ndio nimewasha moto.
Vita zinaongezeka mara ya pili.
Sasa zimeongezeka matusi. Unaona akiwa kama pale kwa ile tank. Nilikuwa najua ndio huyo anakuja.
Sauti ama?
Sauti. Ameanzia matusi huko. Sasa saa hizo niko na nilikuwa tu najua. Na bidhaa unaona kama hajalewa. Mtu mzuri.
Na hiyo time mnaishi kwa rentals ama kwa kwao?
Yeah, tuko rentals. Tuko rentals.
So analeta kelele hadi kwa rentals.
Hey. So namsikia ndio huyo najua basi. Leo kimeumana. Tukaendelea hii hivyo baby number 2 akazaliwa sasa. Hiyo time yote sasa ni niko na ball. Baby number 2 amezaliwa.
Akakuja msichana ama mvulana bado?
Mvulana. Sasa hiyo amekaa 9 months zimeisha. Hata mtoto amezaliwa, hata sina pesa, hata shilingi inaweza nitoa maternity. Na mtu anakuanga amelewa 24/7. So sister zake wakaintervene wakanitoa maternity.
So ulipendwa na mamake na sister yake? Ama relationship yenu ilikuwaje?
Okay, Mama yake si sana. Mama yake ni ile ya atakuchekesha tu ukiwa hapo but deep down kwanza alikuwa anachukia sana.
Alikuwa anachukia watu wa Kiambu.
Wa Kiambu.
Ah.
Alikuwa anachukia sana.
Kwani yeye alikuwa wapi ama nini? Bwana alikuwa wa side gani?
Nyeri, but sasa alikuwa anaishi kusema wanawake wa Kiambu.
Oh, Nyeri.
Sasa unajua historia wanawake wa Kiambu, watu wanaishi kusema huu ukipata mali ujue atakumalizia.
Sidhani Wakongo wa Nyeri ndio wanatoanga transformer ama hadi wa Kiambu.
Lakini sasa unajua hawa Wanyeri hao wanaambiangwa mama zao ndio kusema. Mama zao ndio kusema.
Oh. Oh.
Lakini sasa unaona sisi tunawaua. That is what they say. So ilikuwa tu but sasa kuna sister mmoja mwenye tulikuwa tunasikizana na yeye vizuri. Sasa wakakuja wakanitoa house, tukakuja. Imagine hata siku 3 hazikuisha. Ameenda amekunywa. Amekuja tumetandikwa. Tumelala chini. Sasa hata hataki kutuona hata kwa hiyo kitanda yake. And it got to a point. After nimevumilia yote nikaona kuna kitu nafanya. Huwezi kaa na mtu hataki ufanye kazi, hata school fees yenyewe ya mtoto 500 he cannot afford, and yet ako job na unatandikwa hizo mpaka alikuwa amefanya nimeanza kuingia kwa depression. Saa hizo alikuwa amefanya mpaka karibu nishikwe na pressure. Hey, nikaona hapana. Hata kama ni kuvumilia, huwezi kaa na mtu hataki kubadilika. So I have two kids. Where do I go?
Sina mahali kwa kwenda.
Hauna sema hauna kwenu ama hujui baba ni nani.
Yeah. But now the good thing, kwa hiyo sasa harakati wakati bado tuko hapa tunasumbuana kwa ndoa, nilikuwa sasa nimeshaanza kwa akili yangu ku clock it, mimi lazima nitoke niende majuu. Sitaendelea kukaa hapa.
Utoke Kenya tu uende majuu.
Yes. So hata hapa penye tunasumbuana already nimesha toka, nimeenda training hiyo ya Saudi na nimekuja nimefanya nini?
Umetulia.
Nimetulia. So sasa tunaona kwa hiyo harakati juu mpaka mko na group already, sasa umeshaanza kujuana na watu one two na hivyo. So I called a friend of mine na nikamwambia hiyo story, then alikuwa sasa nitafanya aje? Nikamwambia mimi nikaweza pata tu mahali penye naweza jishikilia kwanza nitoke hapa because me even my mental health is not okay. I appreciate. Akaniambia unajua sasa huku kazi yenye unaweza pata maybe ya kupiga kokoto.
Ile ya kware inaitwanga kware.
Ya hiyo ya kware. Nishaipiga kokoto. Hata sijui venye yako kanyundo huwa kanashikwa. But sasa sina otherwise. Nilichukua watoto wangu mpaka Kirinyaga. Tulifika leo usiku, kesho nimeshasema nipelekwe hiyo kware. Sijaishika kokoto, sijaishika nyundo.
Na hiyo time saa mtoto huyo wa pili ako how old?
Hizo sasa ndio kanatambaa tambaa, hata akajui kunini vizuri.
Oh.
Hiyo siku ya kwanza nilipiga kokoto bucket ngapi?
Tatu.
Tatu. Mbona najikaza nipige hiyo kokoto yote? Na mbona niko kwa wenyewe? Na unajua obvious kwa wenyewe huwezi kaa sana na watoto.
Yeah, na watoto.
Namba two, sitaki ati nikuje hapa nimekuja kupiga hapa kokoto tena jioni niende nikakule chakula yenyewe ya bure na hakuna kitu yenye nilikuja nayo huko. Kutonga kokoto na watoto wangu, nikakuja kokoto, nimepiga kokoto, nikakuja nikaonyeshwa kanyumba kalikuwa ka 250
Huko Kirinyaga sasa.
Matope.
Sasa ukipiga hizo ndoo tatu ni pesa ngapi?
That is 50 bob.
Oh, 50 bob.
So nikapiga piga hiyo kokoto nini, nikatafuta kanyumba 250, hatuna mattress, hatuna nini, but sasa at least nimesikia roho yangu imetulia because tutatoka kwa wenyewe.
Yeah, at least mko na mahali ambapo unaweza ingia hata mkilala njaa.
Yeah. And tukaanza na kwa kuweka makaton chini. But sasa kitu yenye hata ilikuwa at least inanimotivate kusonga, naona sasa siko kwa wenyewe. Then sasa huyu mwenye tunapigia hiyo kokoto ako na duka. So hutalala njaa kwa sababu hata kama hiyo kokoto haitapimwa hiyo siku, wewe unaenda pale unachukua vitu, unaandika kwa kitabu, kokoto ikipimwa anakata pale. So nikaona at least iko better. Tukakaa pale tukatwanga kokoto, and
Hao ni wavutaji wa nguo eh.
Yeah. So ikakuja tena ikafika to a point hiyo kokoto haiwezi pigika tena.
Pigika imeisha ama
Ah, ah. Sasa huko kukinyesha hizo nini za kuchimbua hiyo mawe zinajaa maji.
Oh.
So unless sasa tena mungoje hiyo maji ishe. Nikakaa huko sasa, nikaanza sasa tena tuvibarua twa shamba nikingoja nini ikauke, maji ikauki.
Maji.
Tena
Sasa tuseme day one ulipiga nini kokoto ni tatu.
Tatu.
Sasa ukiendelea ulipiga ngapi ama
Niliendelea hivyo mpaka nikaanza kupiga hata ndoo nane tisa kwa siku.
Oh.
Because sasa tena pia staki ati tena huku sasa tena nitatoka huku sasa tena nitaenda wapi?
Hakuna mahali kwingine ya kwenda.
Sasa tena naona pia at least iko cheap kanyumba 250. So hapa hata nikipiga kokoto siku mbili tatu nimelipa nyumba. Huyo harakati sasa venye nimeona sasa huku hakukauki. Sasa si unaona sasa tumejuana na watu hapo kwa hizo groups. Juana na mtu mmoja wa Kikuyu. Pia nitafutie kazi. Anitafutia kazi ya klabu. So kila kitu nimeanza, lakini bado hata visa sijaipata.
Ania imeisha.
So visa issue ilikuwa ni pesa ama ni issue ilikuwa nini? Kwa nini ilikuwa imedelay hivyo?
Okay, hapo siwezi sema because like mimi on my side hakuna kitu nilikuwa natoa, everything was for free.
Oh.
So I could not nini. Ah, kwa hiyo harakati bado sasa si nimeanza kujuana na watu, nimejuana na mmoja wa Kikuyu akaniambia kuna kazi ya klabu. Sijaifungua pombe,
Hata hujui inakaaje.
Hata sijui inakaa aje.
Ni mlevi tu ulikuwa unaishi naye lakini pombe hujui.
Eh, sijui. Hata sijui inafunguliango aje. Lakini sasa pale kwa ile klabu wakitaka kuniandika kazi kulikuwa na conditions. Klabu ingine yenye umefanya na pia ukuwa unajua hizo pombe manini Majina.
Majina.
Sasa unacheza na nani? Akili yangu imetosha kuangalia hizo pombe zenye ziko hapa kwa display na ni cram hizo majina mbio mbio because hautanipea kazi na niko na watoto kwa nyumba already. Sasa nimesharudi Nairobi, so ukininyima hiyo kazi nitafanya nini? I became honest, mimi nilimwambia sijaifanya hii kazi tena na mimi hata sijui kufungua pombe, lakini nipee leo leo peke yake. You know, by jioni venye sasa unaona I'm very keen because nataka hii kazi. By jioni nilikuwa najua kufungua pombe hivi na unabaki na kifuniko kwa mkono.
Sema kifuniko haianguki.
Kifuniko haianguki. Uko nayo bumper to bumper. Hivyo ndio nilipata kazi. So, kwa hiyo harakati ya sasa nimeanza kufanya fanya kazi, over suddenly pesa yangu ikatoka. So ilikuwa inabidi niende. Sasa niko hapa ni kuenda, sina hata mtu wa kuachia watoto. Hata mtu akaachwa na watoto.
So uliconvince aje mtu ama alikuwa tu rafiki ama alikuwa nani?
Yeye ni rafiki.
Na rafiki tu.
I think ukienda, I don't know how people take it because tulikuwa tumeagree na yeye the amount yenye nitakuwa nampea, but ulikuwa unapata tena umempatia hiyo amount, then bado hapa katikati nataka pesa ingine,
Anaitisha. Eh, pesa imeisha.
Ama niachilie watoto wako kwa barabara.
We.
So ikakuwa ni kama blackmail. Na sasa hiyo ndio pia kitu yenye ilikuwa inanipush sana ninaendelea kukaa huko Saudia kwa sababu sasa unaona pesa mingi ni yenye inaenda huku na watoto wako na mimi bado sasa kuna vitu zenye nataka nikikuja nifanye. So at least unapata una extend time ukijaribu kufikia ile kitu and sasa nikaanza sasa hapo hapo kwenye niliacha watoto nikakuwa sasa kuna mtu because now my son huyo first born alikuwa anajua kila kitu mpaka namba yangu ya simu. So kuna mtu alipea namba yangu na tukaanza kuongea na huyo, na nikaanzanga kupewa mpaka na sasa huyo mtoto wangu angepewa simu tuongee naye juu sasa huyu mwenye niliachia watoto simu yake inakuanga mzuri wakati natuma pesa, lakini wakati na video call nataka kuongea na watoto wangu anasema simu haiko poa.
Eh, imeharibika.
Eh, haya, na saa zingine abrupt ukimpigia si video call iko hivi, ana turn camera instead ya ionekane huku anakuonyesha ground, lakini hataki mahali utaonana na watoto wako na
So hiyo ulipata sababu ni nini? Maybe watoto walikuwa wanateseka hiyo time ama kwa nini?
Yes, they were suffering. Indeed they were suffering. To a point yenye hata wakati nilikuja hata ungechukua mtoto ufike naye pale kwa barabara juu.
Afya amedhoofika kiafya, nguo hana, si ndio?
Bas. Viatu ya shule na saa hizo kwanza huyo mtu unamtumia pesa unamwambia sitaki kiatu yoyote ingine isipokuwa Toughees. Haizi nunua.
Hawezi nunua. And sasa ikafika to a point nikajua kumbe nilikuwa nimeacha mtoto wangu in a private school. Mtoto wangu alishatolewa private school akapelekwa public, na hata mimi mwenyewe sijui.
So unalipa fee ya private lakini public hapo.
Aya, ako public. Saa hizo hata viatu nasema abaiwe tafis, kumbe hata mtoto wangu anaendanga shule na Crocs. Bahati mzuri huyo sasa mwenye alikuwa ananipea information akahama na akaniambia amehama. But my kid is very sharp. Alienda sasa akapea class teacher wake namba yangu. Class teacher sasa akaanza kunipigia hapo, sasa ndio tukajuana na huyo class teacher, nikamuuliza mpaka venye mtoto alihamishwa akakuja huko nini. Sasa tukaanzanga sasa hata ningekaa hivi ama hata huyo teacher anipigie juu sasa si unaona kwenye niko job niko throughout na wife. Angenipigia niambie talk to your son hivyo. Na wakati nilikuja I was very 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 much disappointed because nilikuja nikajua hata ilikuwa imefika to a point yenye ati huyo mama angechukua watoto anaenda nao na hapa chini mahali kunaitwa Chadari.
Chandaria.
Wenye wetu Dagoretti. Hapo akicross barabara anawaachilia, anavuka peke yake, watoto wanavuka nyuma. Sasa hiyo ni information yenye watoto walinipea. Na vitu zingine vile walikuwa wanamistreatiwa nini, to a point hadi saa hii hao watoto wanakaanga hivi wananiambia alitufanyia this and this and this, but ilinipe uchungu, lakini I'm still grateful to that woman kwa sababu alinishikia watoto.
Alikushikia watoto miaka ngapi?
Hiyo 5.
For 5 years.
Hata kama alifanya venye alifanya,
Watoto walikuwa hai.
Yeah, that's the most important thing. Hata kama walisuffer, hakuwaua, nilikuja nikawapata, so I'm grateful to her.
So kabla labda utupee story ya Saudia, ukirudi nyuma maybe time ulikuwa una engage shosho yako, hakuwahi kuambia maybe fununu babako alikuwa ama?
Okay, nishaiuliza shosho yangu. But mi up to date, mi kitu yenye mi huamini, mimi naaminingi mama ya mtoto ndiye anajua baba mtoto. Because shosho yangu alikuwa ananiambia, huyo mtu mwenye alikuwa ananiambia alikuwa immediate neighbor. Lakini naona kuna kaukweli fulani because huyo mzee ako na familia yake. But ukiangalia hao watoto wa huyo mzee na mimi kuna venye tunaendanga kufanana. But sasa sitaki tena kuamini shosho sana. Juu sasa pia tena mamangu ni anaweza jua, Anaweza jua ukweli.
Anaweza jua.
So hapo nakuwa nachanganyika.
Sasa sema vile umekuwa mkubwa hivi huwezi tu ama mzaa huyo mzaa ashakufa?
I don't know. Okay, mwenye shosho yangu alikuwa ananiambia, mwenye shosho yangu alikuwa ananiambia ako.
Eh, mwenye alikuwa Ako. Huwezi tafuta tu namna labda mkae tu naye chini muongee ongee tu sikie msikize tu ama ni ngumu?
Okay, maybe for now kumfikia inaweza kuwa ngumu because huyo sasa huyo mwenye shosho yangu alikuwa ananiambia saa hii anakuanga US.
Wanakuanga US?
Hayuko huku ya.
Oh.
Then pia mi huhofia, siwezi taka nimtafute alafu hao watu wake wenye ako nao waanze kuona ni kama najaribu kuingililia familia. So nataka na feeling tu niache ikae hivyo.
So baadaye maybe umewahi jiuliza maybe ile chuki na nini na nini inaweza kuwa Ya mama inaweza kuwa vile alikuwa asema oh, shosho yako amemroga ama nini ama ilikuwa nini?
Ya mama.
Yaani wewe mwenyewe tu kikaa tu chini ufikirie kitu kama hiyo, ni kitu ilikuwa inatokea naturally ama kulikuwa na vitu za uchawi ama kulikuwa na kitu kama hiyo, ama hujaifika mahali ukafikiria hiyo design?
Hapo penye sasa mamangu anasema ni shosho yangu amemroga.
Yes, mama alikuwa anasema hivyo.
Yeah.
Lakini sasa wewe mwenyewe maybe unajua kufika mahali tu uone maybe chuki, maybe sababu babako maybe aliruka mimba ama sababu ya uchawi. Unajua unaangalia tu unaona hii inaweza kuwa imechangwa nini sababu.
Okay. Mi kitu yenye mi huona, Ni kama mama yangu alikuwa anapenda sana yule mwanaume.
Oh.
Ya, na sasa yule mwanaume kwa sababu alikuwa na familia yake, maybe my mother was for fun, then by mistake nikapatikana. Because each and every time, and hapo ndio nakwambia naonanga kwa ukweli, lakini pia I just wanna give her benefit of doubt. Mamangu juu alikuwa anajuanga masaa ya huyo mzee ya kupita, because tulikuwa tunakaa mahali almost kwa barabara. My mother would stay at the window mpaka huyo mwanaume anapita. After ameshapita sasa, unaona mamangu amerudi kwa zile shughuli zake. So maybe nikafikiria sasa venye alikuwa anapenda huyo mwanaume, alafu sasa mwanaume hataki stori zake, so akakuwa. But sasa mimi pia sasa tena simsupportingi ati kunipea hiyo nini ya ati kunichukia because sikuwa nimemwambia nizae. Hata mimi sahi, hata mimi venye huyo baba watoto wangu tuliachana na yeye, I cannot hate my kids for that. Na sahi kama kuna kitu yenye mimi hu try kabisa, my kids to be my best friend, because mimi vitu mingi zenye nilipitishiwa na sijawahi ambia mtu. By the way, there was a time I was raped. I never told them.
Hiyo time sasa unaishi ukiishi nje ama?
I never told them.
Sema time unaishi nje ama?
No, nikienda shule.
Kenda shule.
And I never told them.
Ulirepiwa na mtu mwenye alikuwa maybe ilikuwa mapema sana ama ni mtu alikuwa na kusorora sorora?
Ah, ilikuwa ni asubuhi. Alafu sasa penye tulikuwa tunaenda shule ni ako kanjia kamepita kwa msitu. Then kulikuwa kumenyesha. So hakukuwa na watu. Na sikumwambia.
Na hiyo time sasa ulikuwa class, hiyo time unarepiwa class 5. Na maybe oh, tunajua kuwa amekuchukia. Yes, sababu kuwa raped kuna vile maybe unatembea kama unasikia uchungu ama nini.
I could pretend because obviously najua unanichukia. Hakuna kitu yangu hata moja unaonanga nzuri. Because hata kuna time, na ndio maana iligonga to a point mimi singemwambia kitu. Unaona venye mtoto anakujanga, "Mum, ah, ni nini?" So mi sikuwa namwambia vitu zangu. And hiyo kitu huwa inanirudisha mbali. Hiyo sikumwambia. Then another scenario kwa Maito, sasa ule mama mwenye amezaa babu yangu. And sijui naweza muita aje. But mi nilikuwa namuita uncle. Sasa unaona brother ya guka yangu, mtoto wake.
Oh, brother kako mtoto wake. Yes. Sema tu ni uncle.
Eh, uncle. I can recall kuna time aliniita huko kwa Maito. So obvious unajua hiyo time mtu mzima angekuita ukatae. I went there. Akaniambia, "Osha shosho yako vyombo, Maito." Kwenda kuosha vyombo na yeye anakatakata kuni hapo nje. Si Maito ako kwa nyumba. Then kwa nyumba. Maito instead ya kuniprotect na anaona huyu jamaa anataka kunirape. Maito told me, aliniambia, "Huwezi peleka hiyo kitu Meru kama anko yako hajakula hiyo kitu asikie vile inaonja."
Tuli struggle, tuli struggle.
Hiyo time bado uko primary?
Yeah, I'm still in primary school.
So hii story anaongelea kupeleka Meru na masha ni Meru kwani
Oh, okay, kwa lugha yangu tukisema Meru tunasemanga tunakuanga tukimaanisha mbali.
Oh.
So anko yangu anafaa kusikia ile kitu yenye niko nayo before niipeleke mbali.
Hebu iweke kwa lugha yenyu inasema.
Mamaguo rĩ, no nginya ambe aigue kĩrĩa ũkuĩte kamũira ũgĩtwarĩte Meru. And tuli struggle.
So huyo anko yako anakurepia kwa sitting room ya Maito ama?
Maito alikuwa na kadouble room. Sasa hapa mezani penye watu wanakaanga, hapo bado ndio ameweka meko. Na sasa aka karoom kengine ni bedroom. So unaona hata tuking'ang'ania hapa kwa hii bedroom na Maito ako hapa mezani anajua what's happening. And she is supportive. Tuli struggle, tuling'ang'ana and hadi wa leo naaminingi Mungu alimtumia malaika. Because wakati tuko kwa hiyo harakati nini nini nini, amebakisha tu kidogo aingie. Then sasa mtu akakuja akaitia Maito, badala ya kumuitia kwa mlango akamuitia kwa dirisha. Na sasa dirisha iko hivi, ndio hapa sasa mezani hapo bado penye kuna meko na hii ni bedroom. So anko akahave kuniachilia.
So time asha kutoa nguo zote, iko tu karibu kuingia.
Na alikuwa nini ametoa rongi. Alikuwa karibu kuingia. Na sasa huyo mtu akakuja.
Hiyo time wewe unapiga nduru ama some?
Sipigi, sipigi. Sipigi. Tunang'ang'ana tu. And because number one, mimi huyu jamaa nilikuwa namjua vizuri. He's a very violent man. Na imekuwa ni routine yake ya kufanya mavitu kama hizo, na anafanyanga, anashikwa, anaachiliwa. So mi hata nilikuwa najua hata kuniua it's not a big deal. So mi sitaki kusumbuana na yeye.
Oh, ukipiga nduru atakuua.
But sasa kung'ang'ana nayo nang'ang'ana na yeye. Aliniambia niangalie kwa macho. Nikamwangalia. Acha nikuambie, kama ninge make kukula hiyo kitu alafu nionyeshe hiyo machozi yako, ningeacha kama nimekuua. And because si mara moja yenye amepiga mpaka maanko zangu na akawekwa ndani na mama yake akamtoa. Mimi wacha ninyamazie hii kitu juu hii kitu nikiongea tena italeta nini? Italeta nini kwa familia?
Familia mzima.
Na sasa juu kama maybe hivyo venye mama yangu ananichukia, anaweza sema hata anajaribu kuharibia anko yangu jina. So I kept quiet. But hiyo kitu ilifanya nikasikia uchungu to a point where I started questioning myself. Maito, mtu mwenye anafaa kukuwa ananiprotect ndiye hata hakei. To a point hata ningeitwa huko tena singeenda. Mimi nilikaa kwa hiyo nini, kwa hiyo situation mpaka sasa nikakuwa mtu mzima to a point hata maito yetu alikufa na nikashindwa mpaka kwenda matanga.
Oh, sababu ya hiyo sema hiyo ni trauma kitu kama hiyo.
Yes, Siku kanyanga huko. Hata kwa matanga hakuna mtu aliniona siku hata moja.
You're watching
Bunyore
Finest Entertainment TV. Like, share and subscribe, then ring the bell.